Oh, karibu. Unaitwa nani?
Naitwa Melissa.
Oh. Anaitwa Melissa. Ametokea Dodoma. Tutakuwa naye hapa. Naomba tumpe ushirikiano wa kutosha. Tumeelewana?
Imeisha hiyo teacher. Karibu sana Melissa.
Melissa, karibu. Kuna kazi yangu niliwapa. Naomba muimalize kabla ya jioni. Tumeelewana?
Anaitwa Melissa, ametokea Dodoma. Naomba mumpe ushirikiano.
Hivi nyie hamwezi kutulia? Mnapiga kelele tu kama watoto wadogo.
I'm sorry, madam. Can I get in?
Yaani wewe ndio unaingia kwenye kipindi changu saizi. Umetoka wapi?
Nilikuwa nyumbani, madam. Samahani kwa kuchelewa.
Unakuja chuoni unavyojisikia tu, kama vile chuo cha baba yako eh?
Basi ukimaliza kufundisha, utaingia kwenye vipindi vingine.
Nifuate ofisini.
Ofisini? Tafuta sehemu nyingine tuongee.
Yaani siamini nilichokiona siku ya leo. Ina maana umeshakuwa na tabia kama za ndugu yako?
Kwani madam, mimi nimekosea nini pale? Mbona unapenda sana kunionea?
Huoni kama umenizalilisha mbele ya wanafunzi wenzako?
Mimi sijawahi kuwaza kukudhalilisha hata kidogo. Ila kama utakuwa umenitafsiri tofauti, basi naomba msamaha wako.
Napenda kuona ukiwa kijana mwadilifu na smart muda wote kila ninapokuona. Na ndio maana sitaki umiss kipindi chochote.
Asante kwa kujali.
Samahani pia kama kuna namna yoyote nimekukwaza.
Usijali. Nikutakie siku njema.
Wewe. Unaona vipi simpira kuja leo darasa? Mimi siwezi nikakubali, lazima nifanye jambo.
Wewe mwanangu, punguza tamaa. Yaani msichana kaja leo tu, tena ushamtaka.
Wewe naye mieyusho kweli rafiki yangu. Sasa unataka mimi nimtake nani?
Basi bwana, isiwe kesi, naomba aishi.
Mapema tu.
Nakutegemea baba.
Huyo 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 huyo.
Imeisha, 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 imeisha. Mtoto, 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 mtoto. Oya mtoto. Kaza hiyo.
Huyo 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 huyo.
Nyamwezi.
Wait, wait, wait.
Familia. Watoto asubuhi yule. Sasa
Wewe.
Hii pesa nimekopa vikoba ukalipe ada. Naomba usome kweli mwanangu. Mimi nakutegemea wewe tu. Usije ukaniangusha.
Usijali mama. Nadhani unanifahamu vizuri, sijawahi kukuangusha. Na nitahakikisha utakuja kuishi maisha mazuri mamangu.
Mungu akutangulie.
Aya mama, nitarudi tena Jumamosi.
Haya, masomo mema.
Oya Chike. Hivi una habari gani?
Habari kuhusu nini?
Siraji na Madam D. Unajua nini kinachoendelea?
Sijui.
Raji na Madam D wako kwenye mahusiano, yani ni mtu na mpenzi wake.
Wewe nani amekwambia?
Liwakuta ndio kuta mahali wamekaa kwenye mazingira ya kimahaba mahaba. Kama ulikuwa na mpango na Madam D, mwalisi wako hauna chako mjini.
Kama kawaida yako, mawazo tena. Hebu niambie, shida ni nini?
Yule kijana anachanganya sana akili yangu. Sikanivuruga tena leo.
Amefanyaje?
Yaani hata anafanya makusudi. Sijui kwa nini anafanya hivyo.
Unamuongelea nani kwani? Raji?
Ndio.
Usinifikirie vibaya, sio kwamba nakucheka wewe rafiki yangu.
Sasa kinachokuchekesha nini?
Unajua mimi nakuonea huruma sana. Naona kabisa unateseka na utaendelea kuteseka kama tu hutojaribu kuzizuia hisia zako.
Hivyo hujawahi kupenda eh?
Nilishawahi kupenda, lakini sio kwa kumpenda kijana mdogo kama ambaye wewe unampenda.
Sio mimi nilimpenda sasa. Moyo wangu ndio umevutiwa kuwa naye. Nifanyeje sasa?
Mwambie. Yaani kama unaona maji yamekufika shingoni, ni vyema ukamwambia ukweli kuwa unampenda, ili hata wewe moyo wako baki na amani.
Nitaweza kweli kusema?
Umechelewa leo mpenzi wangu. Shida nini?
Wewe acha tu. Nilikuwa nafuatilia swala la ada. Ila namshukuru Mungu mama amepambana mpaka nimepata.
Wow. Safi sana rafiki yangu. Kwa hiyo umeshalipia sasa?
Hapana, nimeona kwanza niwahi vipindi. Alafu nikishatoka hapa ndio niende benki kulipia. Japo hela yenyewe nimepata nusu. Ila nasubiria mwisho wa mwezi huu. Mama akivunja vikoba ameniambia atanipa nije nimalizie.
Ila unamtesa sana mama yako. Ungejitahidi hata kidogo kumuonea huruma.
Namuonea sana huruma. Ila sina cha kufanya. Ndio maana napambana sana kusoma tu.
Ungekubali kuwa kama mimi, ungekuwa mbali mpaka saizi.
Hapana. Kujiuza Nicole. Na ikitokea nimefanya hivyo mamangu akajua, atakufa na pressure kwa kweli.
Sio kujiuza. Ninachomaanisha unakuwa na mwanaume ambaye ana uwezo wa kukuhudumia kwa kila kitu.
Yaani kutembea na mwanaume umri sawa na babangu. Hapana, napo siwezi kwa kweli. Halo,
Uko wapi?
nipo chuo. Nani?
Tuko na mamako hapa, tumemkuta njiani amegongwa na gari.
Vipi, kuna nini?
Nicole, mamangu. Mamangu mimi jamani.
Hebu tulia kwanza. Usipanic. Mama yako amepatwa na nini?
Fanyeni haraka, hali yake sio nzuri. Inabidi tumwaishe hospitali.
Kwani uko wapi?
Tupo naye hapa barabarani. Tunasubiri kama kuna pesa hapo itumwe ili tumwaishe hospitali sasa hivi.
Wanasema tumtumie pesa ili wamwaishe hospitali. Kwani imekuwaje?
Wanasema wamemkuta barabarani ameanguka. Sielewi.
Hebu twende.
Dai, dai. Dadi ndo wewe ulebaki kuponya jeraha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa furaha, hali ni tete mwanao lapata karaha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa. Hapo mwanzo nilijikwaa, hapo mwanzo niliteleza.
Tayari nimeshatuma, umeiona?
Ndiyo, nimeiona. Hapa si umetuma 350,000?
Eh, ndio.
Sawa, ngoja nifanye utaratibu wa kumpatia dokta ili amfanyie upasuaji haraka, maana mguu umeumia sana. Wewe cha kufanya saizi, nenda nyumbani ukamwandalie chakula alafu ndio uje hospitali.
Aya kakaangu, asante kwa upendo wako.
Okay, sawa, sisi ni binadamu, lazima tusaidiane.
Haya basi, uwe karibu na simu ili nikija iwe rahisi kukupata.
Okay, sawa.
Sasa rafiki yangu, mimi sikuchoshe. Mpaka hapo umeshapambana sana. Naomba mimi niende nyumbani nikamwandalie mama chakula ili niwahi hospitali.
Wala usijali, mimi nitakusindikiza mpaka nyumbani. Nikishamuona mama hospitali then nitarudi chuo.
Haya sawa, basi twende haraka tuwahi.
Alafu echa punguza umbea, umezidi.
Eti alafu kwa nini unaniambia nimezidi? Kwani kuna kitu chochote nimekifanya?
Nimekuona unavyompelekea mtu taarifa za umbea. Alafu cha kushangaza, hizo taarifa huna hata uhakika nazo.
Mimi? Hamna. Hamna. Hakuna mtu yoyote niliyompelekea taarifa mbaya. Wewe utakuwa umepagawa.
Hujamwambia mtu kwamba Raja anatembea na lecture? Madam D.
Wewe umejuaje?
Wewe si umeniambia hujamwambia mtu yote umbea.
Oya mzee. Oya. Twenzetu kupe lift.
Mimi sijisikii kwenda nyumbani sasa hivi. Kama vipi wewe nenda, nitakuja kwa muda wangu.
Okay, sawa.
Melissa. Melissa.
Samahani, na kama pia nitakuwa nakupotezea muda wako utanisamehe, lakini nimependa niwe mtu wako wa karibu kama utojali. Lakini
Mtu wangu wa karibu? Bado sijakuelewa.
Namaanisha unajua sisi ni watu na kuna muda unaweza ukapata shida, yaani ukahitaji mtu wa karibu ili akusaidia.
Oh, hapo sasa nimekuelewa. You're welcome.
Thank you. See you next time.
Okay.
Vipi, una shida gani? Unanisimamisha hapa naongea chochote, maanake nini?
Roho imeniuma sana madam. Yaani umenikataa mimi alafu kumbe umeenda kutembea na ndugu yangu. Hichi kitu kimeniuma sana.
Kumbe wewe ni mjinga eh? Yaani nikajua unaniambia jambo la maana, kumbe unaongea upuuzi. Shenzi wewe.
Poa. Mimi ni mshenzi nakubali yote. Lakini iko siku utakuja kujua thamani yangu. Si unajifanya unampenda sana Raji. It is okay.
Raji nampenda kwa sababu ni kijana mtiifu na anajitambua. Sawa.
Daddy. Hivi kuhusu ile swala la uhamisho umefikia wapi?
Prosesi zote ziko tayari. Namaanisha kwamba zimeshakamilika. Kama una vitu vyako viko chuo, kesho uende ukavifuate, ujiandae na safari.
Wow, thank you daddy. My good father.
Sasa uende ukasome. Usije ukafanya ujinga kama anaofanya ndugu yako.
Daddy, nadhani unanijua vizuri sana mwanangu. Ni kweli sitofanya ujinga wowote ule.
Wow. A good boy. Unawezaje kufanya ujinga wa mtoto mtulivu na mwenye nidhamu kama wewe? Hongera sana mwanafunzi bora.
Hiyo ndo salamu. Nakuuliza wewe, hiyo ndo salamu?
Daddy, I know kama unipendi, ila unampenda sana huyu mwanao na ndio maana unafanya kila kitu anachokitaka.
Nani amesema hakupendi? Au kuna siku nilikutamkia kama mimi sikupendi?
Wakati mwingine sio lazima ongee daddy, ila matendo yanajionyesha.
Hebu kaa kimya mpumbavu wewe. Unataka nikufanyie nini? Unataka nikufanyie nini wewe?
It is fine daddy. It is fine. Yeah. Endelea kumpenda kijana mwenye adabu na heshima kubwa inayomfanya tembee na malecture chuoni. Gentleman. Hongera sana ndugu yangu. Daddy, niko chumbani.
Mungu wangu, Nicole, tumepigwa. Hii hela tumeibiwa jamani.
Namba unayopiga haipo. Tafadhali hakikisha namba na ujaribu tena.
Si umeona? Wanasema namba unaopiga haipo jamani.
Pole sana rafiki yangu. Sasa tunafanyaje?
Hamna cha kufanya. Ndio nimeshaibiwa hii hela jamani. Yaani bora tungeenda wenyewe hospitali. Kama ni hela tungesema tutatoa wenyewe.
Ndio imeshatokea tena. Twende tu tukaongee na mama tumwambie.
Hapana. Mamangu akijua hii hela imepotea atapata na pressure. Turudi tu chuo.
Sasa utafanyaje? Na umepewa siku 2 tu, wewe umeshalipa hiyo ada.
Twende tu. Hata mimi mwenyewe sijui tunafanyaje, Mungu wangu.
Hivi anaosema haya ndugu yako yana ukweli ndani yake? Unatembea na mwalimu wako?
Chike ni muongo baba. Mimi siwezi kutembea na lecture.
Sasa ikiwa utafanya ujinga wako ukiwa hapa, ukienda huko nje, si utaniaibisha wewe?
Daddy, ina maana unashindwa kuniamini mimi na kumwamini Chike?
Kama ningekuwa natembea na lecture, sidhani kama ningekubali kuhama chuo na kwenda kwenye chuo kingine. Hem, jaribu kulifikiria hilo baba.
Nenda kajiandae na safari. Hello?
Yes, hello.
Naomba unaendelee tiketi ya kwenda London. Kijana wangu inabidi aondoke Jumatatu.
Sawa kiongozi. Imeisha hiyo.
Vipi? Mbona saizi? Na leo ni weekend, una shida gani?
Samahani kwa usumbufu kama ulikuwa umepumzika na mumeo. Kwani nimekusumbua?
Nani kakwambia na mume? Sina mpenzi wala sijaolewa. Sema ulichoniitia.
Nimekuita, nitaka nikuage. Namaanisha na chuo.
Unahama? Yaani unaondoka, unahamia wapi?
Naenda nchi za nje kusoma.
Mbona imekuwa ghafla sana? Au kuna kitu mimi nimekukosea?
Hapana, siwezi kuondoka kwa sababu ya mtu amenikosea. Bali ni mipango tu ambayo tumepanga muda mrefu mimi na daddy.
Basi sawa, nikutakie safari njema.
Asante. And I promise nitaendelea kufanya vizuri kwenye somo lako.
Kwani hautarudi tena?
Sidhani, maana itanichukua miaka 3 kumaliza.
Basi sawa, nikutakie safari njema.
Asante kwa baraka zako. Nikutakie maisha mema.
Ukinipa last chance, dadi nitapendana na wewe. Ukinipa last chance.
Raj, naomba unikumbuke sana uendako.
Sawa.
Nitafanya hivyo kwa heshima yako.
Badilika, nitasahihisha ukinipa last chance.
Nakupenda Raji.
Ukinipa last chance, dadi nitapendana na wewe. Ukinipa last chance.
Ni vigumu sana mwanamke kueleza hisia zake kwa mtu anayempenda, ila nimeona kwa sababu sitapata tena nafasi, bora nikwambie ukweli. Raji, nakupenda.
Ah, last chance, ah, last chance.
Mungu akuongoze uendako.
Ah, nitabadilika, nitasahihisha ukinipa last chance. Mapenzi kiama niuma yaliniendesha, ya kuishia moyoni tu, mpaka kwa damu yalinilewesha. Ukinipa last chance, dadi nitapendana na wewe. Ukinipa last chance.
Mima, pole sana kwa unayopitia, lakini sidhani kama nitakuwa na la kukusaidia. Cha msingi ni kuache ufikirie, uangalie jinsi gani unaweza ukapata hiyo ada.
Naomba unisaidie. Yaani sasa sina namna nyingine yoyote itakayonisaidia kulipa hii ada. Nakuomba sana.
Mima, sasa mimi nakusaidia japo. Unajua fika kwa mimi na familia na watoto wanitegemea. Hivi nawezaje kutoa pesa nyingi kama hiyo kulipia ada wewe bure bure tu kwenda kuingia akilini? Mima, kuna hilo unashindwa kujiongeza kweli? Ah, Mima tafadhali bwana.
Basi sawa lecture, nimekuelewa. Ngoja nikaangalie namna ya kufanya.
Lakini naomba ukumbuke umeshapewa muda wa kutosha. Usipolipa ada kipindi hiki utafukuzwa chuo. So akili kichwani mwako.
Dadi ndo wewe ulebaki kuponya jeraha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa furaha. Hali ni tete mwanao napata karaha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa.
Vipi sasa, amekuelewa?
Anielewe wapi? Ndio kwanza ameniambia nikichelewa kulipa tafukuzwa chuo.
Pole sana rafiki yangu. Sasa ngoja mimi nijaribu kukusaidia. Nikishindwa nitakwambia. Nipe leo na kesho.
Nashukuru sana rafiki yangu, asante kwa wema wako.
Sawa, twende tukatafute chai.
Vipi, ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa naongea na mama kwa simu.
Oh, anaendeleaje?
Niko poa kabisa, jambo.
Sawa, twende uwanjani tukafanya mazoezi kidogo.
Lakini mi sina nguo za mazoezi.
Usijali, nitakupa za kwangu.
Baby, afu jua nina shida ila nilikuwa naogopa kukwambia.
Una shida gani mpaka unaogopa kuniambia baby?
Nilikuwa nina shida kama ya 100,000 hivi. Mama yangu anadaiwa vikoba na wamemwambia asipolipa wanamfuata leo nyumbani.
Baby, ila vikoba sikalipa juzi tu. Leo tena anadaiwa.
Ana vikoba sehemu mbili. Na mimi mwenyewe kaniambia sasa hivi, yani kanishtukiza.
Baby, sema hapa nilipo mimi na 100,000. Nikisema nikupa alafu mimi nitakosa la nauli unajua.
Basi sawa. Kama ni hivyo, nipe mimi 80,000 alafu wewe ubaki na 20,000 ufanye nauli.
Wewe nipige tu alafu nije nikukute na mwanaume mwingine.
Jamani baby, wewe ulishawahi kusikia nina mwanaume mwingine hapa?
Nakuamini kwa sababu si kukuona. Haya. Chukua hii hapa kamtumie mama.
Asante baby, basi ngoja niende nikamtumie mama. Nakupenda.
Okay. I love you too baby.
Haya, bye.
Okay, bye. Yaani udem kashamkubalia Benly. Hapa lazima nimtokee mapema kabla hajamaliza. Atakayewahi ndio atakayekula nyama.
Wakati unaendelea na masomo,
Kazi muhimu sana kutoka 066. Kama upo tayari nikuingize kwenye system.
Open 06, close 077. Ready to go.
Pole sana kwa matatizo unayopitia. Unaonekana kabisa huna amani kwenye maisha yako.
Nani amekwambia mimi sina amani kwenye maisha yangu?
Ah, unaonekana tu, ila kama utahitaji msaada, niko tayari kukusaidia.
Wala sihitaji msaada wako. Halafu nimeshakwambia mimi siwezi kuwa na wewe hata unipe nini. Nimeshasema sitaki, sitaki basi.
Haya, ngoja tuone tutafika wapi.
Bwana, mimi naomba namba basi niingie.
Wewe ingia zamu yangu.
Unamwona yule? Anadondoka muda si mrefu.
Umejuaje kama ataanguka?
Nimehisi tu. Mtu wenye miguu kama fito anawezaje kucheza mpira?
Hello?
Hello baby. Umeamkaje?
Nipo salama kabisa. Sijui wewe unaendeleaje mami.
Niko poa tu, ila nimekumisi sana mwenzio. Natamani leo tuonane na kuna kitu nataka nikwambie.
Okay. Mimi ndo najiandaa kwenda kazini sasa hivi. Kama unaweza kuniwahi, tukutane sehemu.
Sawa. Mimi nitakuja popote utakaponiambia.
Okay. Ngoja nakupigia sasa hivi.
Haya.
Babe, hivi ukiniangalia uso unagundua nini?
Mimi nakuona upo kawaida tu, hakuna mabadiliko yoyote.
Yaani wewe hata hujui kuangalia. Uoni? Uoni uso nilivyoharibika? Yale mafuta ulioninunulia yamenikataa.
Mpenzi wangu, mimi sioni mabadiliko yoyote na wala sioni kama hayo mafuta yamekukataa.
Bana. Mimi sitaki, naomba hela nyingine nikanunue mafuta.
Mafuta ya 300,000 tena?
Ndiyo. Sasa mimi nitapaka mafuta ya shilingi ngapi? Au unataka nipake ya shilingi 1000 niendelee kuharibika zaidi?
Sawa, mimi nitakupatia, lakini sitaki nikuone na mwanaume mwingine yoyote yule.
Jamani baby, kwa hiyo huniamini? Ulishawahi kuniona na mwanaume tofauti na wewe?
No, mimi nakwambia tu kwa sababu akili yangu mimi naijua. Nikija nikikuona na mwanaume mwingine nitamfanyia supu.
Jamani baby, usiwe na mawazo hayo. Mimi siwezi kufanya hivyo.
Sawa, ngoja nikutumie mwamala.
Asante sana baby.
Usijali, lakini nina ombi moja kwako.
Ombi gani baby?
Leo nataka uje nyumbani. Nimechoka kila siku kwenda hoteli.
Wow baby. Sawa basi, ngoja kwanza mimi niende nyumbani nikiweke vitu vyangu sawa. Then utanielekeza nije.
Sawa, lakini usichelewe. Unajua mimi naishi na kijana wangu na sitopenda kukute.
Sawa basi, ngoja niwahi.
Nakuonea huruma sana Melissa. Wewe ni msichana mrembo sana unajua. Na unapaswa kuchagua mwanaume sahihi wa kufanana naye. Nikushauri kitu. Achana na Bentley. Sio mwanaume sahihi kwako.
Acha unafiki wewe. Mimi nilijua wewe ni kijana unayejielewa. Kumbe hamna kitu, bure kabisa.
Sasa ngoja nikufundishe kitu. Siku nyingine ukienda kumtongoza demu, tumia swaga zako, usimkandie mtu wake.
Mwanaume huwa hagombani mwanamke. Tena nakushauri, hakufai bro.
Ehe. Hata mimi nilikwambia yule mwanamke hakufai, wewe ukang'ang'ania. Unaona kilichokukuta?
Uliniambia lini?
Point of correction, sio mimi, according to my boss.
Maxi, punguza mdomo.
Dai, dai. Dadi ndo wewe ulebaki kuponya jeraha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa furaha, hali ni tete mwanao lapata karaha, hali ya kuwa kuna
Vipi, mbona upo peke yako?
Nipo tunajaribu kupoteza mawazo.
hapo mwanzo niliteleza.
Sasa mi nimepambana kadri ya uwezo wangu, nimepata 400,000. Hiyo nyingine sijui 100,000, utaangalia namna ya kuipata. Shika hii hapa.
Sijui nikushukuru vipi rafiki yangu. Asante sana, Mungu akubariki.
Sawa. Sasa mimi naondoka, nitarudi baadaye kidogo, kuna sehemu muhimu nataka niende.
Aya, ila kuna kitu naomba nikuulize.
Uliza tu.
Hapa chuoni una date na nani?
Ma hapana. Mimi mtu wangu yuko nje kabisa na hapa. Na wewe nakushauri, kama unataka mtu tafuta nje huko. Aachana na vijana wanaonuka maziwa ya mama zao. Wow baby, nyumbani kwako pazuri, mpaka nimetamani kuishi hapa.
Usijali, siku moja utakuja kuishi na mimi hapa. Nitaitengeneza hii nyumba vizuri zaidi ya hivi ambavyo umekuta sasa hivi.
Haya, ila ujue nina wasiwasi.
Oh, come on. Wasiwasi wa nini sasa?
Hauishi na mwanamke kweli hapa wewe?
Hapana, hapa naishi na kijana wangu, na akitoka saa hizi anarudi usiku. Ndio maana nikakualika wewe uje mchana huu.
Kwani akijua kama mimi ni mama yake kuna shida gani?
Hakuna tatizo, Lakini tusipendi mwanangu ajue siri zangu. Unaogopa nini sasa? Kuwa na amani.
Leo yamenikuta.